Nimeona wakiwasaidia watu wengi, mkuu wa mkoa, na mimi nilifanya jitihada nyingi kumtafuta na mimi anisaidie. Nimeona anawasaidia watu waliodhulumiwa maeneo.
Na ripoti mubashara kutoka kijiji cha Oltoroto kilichoko hapa jijini Arusha, au sasa hivi kinafahamika kama Mji Mpya. Na hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon, na kubwa zaidi ambayo limetufikisha katika mtaa huu ni kumtembelea dada yetu anaitwa Jacqueline, ni mlemavu lakini pia amekuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya mwili na mengi na mengi. Sidhani kama nitakuwa mlengo zaidi wa kuyazungumza. Naomba nikukaribishe kwa dakika hizi kadhaa ili tuweze kufahamu nini maendeleo yake, lakini pia majirani zake wanaishije naye, nini anakifanya kwa lengo la yeye na maisha yake kwa ujumla kuendelea kuishi. Naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Endelea kukaa hapo hapo kwa sababu umechagua sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zilizoko ndani na nje ya jiji la Arusha, lakini pia na duniani kwa ujumla. Nyuma ya kamera amesimama ndugu yangu anaitwa Fadhili. Naomba tuambatane ili tuweze kufahamu mambo kadha wa kadha. Dada, habari?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ina kushika, usijali, wewe ni bosi. Hali yako inayoendelea mpaka sasa hivi, labda hapa mtaani tungependa kufahamu unaendeleaje na majirani?
Naendelea vizuri na majirani.
Mtazamaji nimemtambulisha unaitwa Jacqueline, lakini pia angependa kufahamu hata kwa walau majina ya huko mbele ni Jacqueline nani?
Naitwa Jacqueline Dimito Yohanes.
Umezaliwa, ni mzaliwa wa Arusha, ni mzaliwa wa mkoa gani?
Nimezaliwa hapa hapa Oltoroto.
Tukumbushe ilikuwa mwaka gani?
89.
1989. Okay, zamani kidogo. Na labda tukizungumzia kwa upande wa makazi ya wazazi, baba mama, ni hapa hapa Arusha au?
Ni hapa hapa, sema ni wametengana. Mama anakaa, yani kila mtu ana mji wake, lakini ni hapa hapa.
Okay, wakati baba na mama wanatengana, wewe ulikuwa na umri gani?
Na miaka 10 kama sikosei, maana ni 99.
Okay, na wakati huo ulikuwa unakaa kwa baba au kwa mama? Baada ya wao kutengana?
Nakaa kwa baba.
Okay, tukirudi kwenye swala la elimu kidogo, labda darasani hivi umepata nafasi ya kusoma kidogo?
Ndio, nimesoma mpaka form 4.
Tuambie shule gani?
Nilisoma Oltoroto 2005 ndo nimemaliza la saba. Nikaenda sekondari nikamaliza 2011 Enyoito Secondary School.
Okay, hatukubahatika kuendelea kule mbele?
Hapana, kwa sababu maradhi yalikuwa yananisumbua, ndo nikafanyia operation tena mguu wa pili, kwa maana mguu wa kwanza nilifanywa 99. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 ndo nikaambiwa sasa, nikaendelea kuumwa na uti wa mgongo unauma, ikabidi nirudishwe tena kwenye operation, nikafanywa tena operation mguu wa pili.
Chanzo kikubwa zaidi cha kufanyia operation ni kipi? Operation ya miguu zote?
Mimi nimezaliwa hivyo ninavyoambiwa, niko hivyo hivyo. Kwa hiyo mifupa ndo ilikuwa imepinda.
Okay.
Kwa hiyo ikatolewa mfupa nikawekewa chuma ili niweze kutembea. Nilikuwa siwezi kabisa kutembea wanavyosema. Hata shuleni nilipoanza shule nilikuwa nabebwa na mgongo. Kuna wanafunzi waliokuwa mbele yangu wananiambiaga, walikuwa wananipeleka shule wananirudisha kwa mgongo.
Okay. Tunatamania pia kufahamu ugonjwa pia ambao umetuambia wakati tupo off camera. Unasema umewahi kufanyiwa operation ya ziwa la kushoto. Tunataka tupate kidogo ni nini ambacho kilikuwa kimefanya au kipi kilisababisha mpaka kufanyiwa operation hiyo?
Nilikuwa nasikia maumivu sana. Nilikuwa nasikia maumivu sana kwenye ziwa la kushoto, ndo nikaenda nikachekiwa nikakuta kama na tezi, ndo nikatolewa mwaka juzi.
Okay. Kwa nani aliyogharamia swala la operation, ilikuwa kuwaje?
Majirani zangu ndo wa kwanza kunisaidia, ndo nikaenda nikaonekana kwamba sasa ni operation, ndo hivyo. Nikaenda hapo kwa mwenyekiti hapo kijijini akaniandikia nani, nikaenda kwa mkuu wa mkoa ndo akasema nataka barua hapo kijijini kama inathibitisha kweli unatakiwa usaidiwe, ndo nikaandika, ndo nikaenda hapo kwa mkuu wa mkoa akanipa barua, ndo nikapeleka huko Mount Meru hapo kuna nani ofisi sijui za ustawi wa jamii hapo ya kunani, Ndio nikasaidika nikafanyia operation.
Nikiturudi kwa upande labda msaada wa familia, tunaona umesema umeenda kusaidiwa na mwenyekiti kidogo majirani. Kwa upande wa familia hakuna support yoyote ambayo unapatiwa?
Kweli siwezi kusema uongo, mamangu ana uwezo yeye tofauti na babangu, lakini upendo hamna. Yaani sijui kwa sababu kutengana na babangu ndio maana imepelekea na mimi ananiwekea chuki. Kwa hiyo ndio maana nisaidia, au ni kwa sababu niko hivi ndio maana unania. Yaani upendo hamna, na sio kwa mamangu tu, hata upande wa babangu sina ndugu yote ambaye naweza nikasema kwamba wana upendo wa kunisaidia, hata upande wa mamangu, wajomba wa nini. Sio kwamba nimetoka kwenye familia ya kimaskini, ni kwamba ile unajua kutoa ni moyo wala sio utajiri. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Babangu yeye ndio hivyo. Umri umeenda na ndio kipato chake kiko chini, ndio anafanyaga vibarua, ndio akipata hela yake hivyo vimia mia ndio anakunywa sasa.
Okay, kwa upande wa mama labda kuna siku mshai kukutana, labda mkazungumza kidogo kuhusiana na matatizo ambayo unakuwa unakutana nayo?
Mama yangu tumeongea sana, tumekaa vikao sana mpaka huko ustawi wa jamii tumeendaga. Kweli. Sema sasa ni ule mtu ambaye yani hata ufanyeje unaweza ukaenda. Nimefika ustawi wa jamii kuna mwaka juzi kabla sijafanyia operation, nakumbuka mwezi wa 3 tarehe 17, kwa maana nina rekodi hapo kwenye simu, nilimpeleka huko ustawi wa jamii ili anipe mtaji na anitibu. Akasema huko ustawi wa jamii kwamba familia ana familia kubwa inamlemea, kwa hiyo nisubirie mpaka afanye hizi ambazo alikuwa anafanya, maana kulikuwa na mtoto wa mdogo wangu alijifungua nyumbani ambaye ni wa 4 kuzaliwa kwetu. Akasema ndo anamsomesha, na ndugu zangu wawili walikuwa, mmoja yuko chuo, akasema mpaka amalize ndo anipe hiyo mtaji aliosema huko aliosaini huko hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyoona nazidiwa kuumwa na ndio hivyo ndo amefanya hivyo na amesaini na sioni kitu chochote anachonifanyia, mimi nikabidi kuomba msaada.
Kwani kwa ujumla mmezaliwa wangapi nyumbani?
Sisi tuko 6. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Na hao wengine maisha yao yanaendaendaje?
Dadangu kiukweli anateseka huko kwa mwanaume anapona na ana chochote. Siwezi kumlaumu dadangu wa kwanza. Yeye ndo anaenda sokoni ndo analisha familia yake. Kwa hiyo kipato chake ni cha chini. Mimi ndo wa pili, wa tatu ndo huyo mdogo wangu ndo mdokozi. Sasa hivi hata yuko jela sasa hivi. Anaiba mpaka kwa majirani. Juzi mwezi wa 10 tarehe 11 hii mwezi tuliomaliza ndo amekamatwa huko Kilombero nusu kufa.
Pole pole pole, jikaze.
Kwa hiyo yuko huko, tumemwacha kwa sababu nimechoka kwenda kumtoa, kwa maana mimi ndo naendaga kumtoaga na ulemavu wangu wote. Wanajua hata hapo kwa mtendaji naendaga kuweka kunani, napewa ile nani ya msamaha, naenda kumtoa kwa matukio yake makubwa alionayo. Ni kijana mzuri kama wewe, lakini ndo ameamua sijui kwa sababu ndoa ya mamangu na babangu imevurugika, ndo akaamua kufanya hivyo.
Pole sana, pole sana. Lakini pia kwa upande mwingine tunatamania kufahamu maisha yako kiujumla. Ni kipi ambacho, ni kazi ipi ambayo unaifanya kwa ajili ya wewe kupatia kipato na uendelee kuishi?
Mimi ni ndizi ndo nani hapa. Ndizi hapo kipindi kile ambapo maji yako hapo hivi, maji ambayo yamekatika, nilikuwa ndo naotesha otesha mboga hapo. Ndo nioteshe mboga nivipate 200 200 hivyo, na majirani zangu hapo saa zingine umkimbilie jirani yangu huyu hapa ndo anisaidie.
Tumeona hapa unapokaa mazingira ni safi, pia umesema wewe ndo unashughulika kwenye swala la usafi, kujiweka sawa, mazingira yanakuwa mazuri kiasi hichi, lakini pia una chumba unaishi. Ni wewe mwenyewe ndio ulitafuta pesa kwa ajili ya kujenga chumba hiki?
Hapana, chumba nimejengiwa na mamangu baada ya kumpeleka ustawi wa jamii. Yeye akasema siku hiyo akampa babangu jukumu la kujenga choo. Sasa babangu si najua jinsi alivyo. Mimi nikaomba msaada kwa majirani.
Majirani ndo wakanipa kila kitu, ndo nikajenga choo mwenyewe kwa kupitia msaada. Yeye alichokifanya mamangu ndo amejenga hapo, maana aliambiwa jenga alafu ulete, kwa maana unaona kwamba unamnyanyasa huyu mtoto na hujui sheria za watu walemavu. Akaambiwa sasa kama ni hivyo tunakupa, na nilikuwa ni rumu mbili amepewa ajenge. Akasema kwa sasa hivi kwa maana nabeba mzigo mzito, acha nijenge rumu moja kwa kipindi hiki. Ndo akajenga. Alivyojenga ndo hata hajaenda kukabidhisha ufunguo kwa kama walivyosema apeleke huko ustawi wa jamii. Apeleke ufunguo, nikaona tu kwamba mbona naendelea kuteseka huko nilikokuwepo, ngoja nifanye nini? Nije tu hivi. Ndo nimekuja mimi mwenyewe, ndo nimetengeneza tengeneza nyumbani kwangu hivyo hivyo, ndo nimeweka umeme mwenyewe hivyo. Amepiga tu plasta basi, hata rangi hajapiga. Mimi mwenyewe ndo nimepambana baada ya kuingia hapa. Maana naona kwamba ninapozidi kukaa huko ndo nakosa msaada, bora nihamie hapa hapa niendelee kufanya nini? Kukaa hapa.
Kwani awali ulikuwa unaishi wapi kabla hujahamia hapa?
Mimi mamangu ametengana 99, nikaenda kumrudisha huko alikokuwepo 2009. Nikamrudisha. Kwa hiyo sasa hivi yuko hapa, lakini ni kila mtu ana mji wake. Nimeenda kumrudisha kwa sababu mchungaji alisema watoto wa wazazi waliotengana hamna kubarikiwa. Mimi nilichelewa kubarikiwa, ndugu zangu wote walibarikiwa kwa maana waliondoka na mamangu. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki huko kwa babangu. Kwa hiyo sasa mchungaji akasema waliotengana wafanye nini? Wapatanishwe ndio mtoto abarikiwe. Ndio nikanyanyuka mimi na mdhamini wangu wa ubatizo, tukamfuata mamangu tukamwambia mimi nimesemekana sitabarikiwa kama wewe ufanye nini? Haupo. Sasa ndo akaanza kusema mimi nitaenda tu kusimama hapo madhabahuni, nikimaliza naenda kufanyia sherehe huko nyumbani mwanangu. Nikamwambia mimi sitaki. Ndo tukaja tukakaa kikao cha huku, tukakaa na kikao cha kule kwa baba yake mama yangu, kwa babu yangu. Ndo akasema ndio nitarudi kwenye boma, lakini kwa sharti moja, Jackie aombe eneo tujenge, lakini mimi sipiti mlango mmoja na baba yake. Mimi nakuja kwa sababu ya mtoto aliokuja kunifuata, lakini baba yake akae pale pale tulipozaliwa. Ndo tukaja tukakaa. Bibi yangu kabla hajafa, mzaa babangu akatupa eneo lingine tofauti na hii hapo tulipokuwa tumegawanyiwa, ni huko bondeni. Ndo tukapewa eneo ikajengwa chumba wiki mbili kabla sijabarikiwa, ndo tukahamia, ndo nikabarikiwa. Sasa nikawa nakaa na mama yangu. Sasa kukaa kwa mama yangu hakusaidii chochote chochote. Yaani kama sasa ulivyomleta mara akwambie wewe ndo umenileta, wewe ndo umenileta huko ulikonitoa. Yaani kama maneno ya kejeli tu ukimwambia hiki nasema wewe ndo uliniletaga, ulinikuta na mji wangu, unikuta sijui nazurura, sijui nafanya nini. Nikasema maneno ya mzazi mimi sitaki dhambi, ngoja nimuache, kwa maana hapa kuna sehemu niliopewa, acha niachane naye nifanye nini? Nifuate mambo yangu. Kwa maana alikuwa anaacha mpaka na laana huko. Anasema hata nini, yani mambo ni mengi, anajitungisha tu. Ukiwa unadai nini haki yako ya za msingi za kupewa.
Wewe unahisi labda shida kubwa sana ambayo kinafanya wewe na mama yako maelewano yanakuwa hayapo, ukiachana labda na hali ambayo uko nayo, labda kuna tofauti zingine ambazo mmeshakuwa nazo?
Yeye mamangu hapendi kuambia ukweli, anataka kama ni babangu yani amgandamize na mimi nimsaidie. Yani akisema baba ni mbaya niseme na ni kweli. Hivyo sasa mimi sasa anaona kwamba namwambia hata kama babangu ni mbaya ni hivyo hivyo, nampenda hivyo hivyo. Kikubwa ni hivyo. Ni
Na mahusiano pia ya wewe na baba yakoje?
mimi sina shida na babangu kwa kweli. Ni hiyo tu ulevi anaolewa na hana chochote kwa kweli.
Okay. Mtazamaji pia angetamani kufahamu kutoka kwako, ukiachana na maisha ambayo umekuwa ukiishi hapa, vipi kwa upande wa majirani, mnaishije nao? Wewe pia unaishije nao?
Mimi namshukuru Mungu, Mungu kanipa majirani tunaelewana naye. Hata huwa sasa hivi alikuja ni jirani yangu. Hawana shida, wananisaidiaga. Walicho nacho wakiwa nacho hicho wakiwa nacho wananisaidia. Kama saizi zingine hawana wananyamaza. Wanasema hawana. Mpaka wewe nimekupata ni huyu mdada alioleta soda ndo amepambana mpaka nikakupata, kwa maana kiu yao kubwa wanataka wanione nimesimama mwenyewe. Yaani najitegemea, niache kulia. Maana wanasononeka sana wakiniona ninaliaga.
Sasa hapa unakaa peke yako, Ikitokea labda kuna shida yoyote imetokea usiku, ni yupi ambaye anayekusaidia kwa uharaka?
Na kwa haraka ni huyu jirani yangu nyuma hapa ndo anakujaga. Hata kula kwangu, kutoka kwangu ni yeye ndo ananisaidia nauli nini. Yaani ni yeye mpaka saa zingine naona hata aibu, kwa maana saa zingine unakuta hana na yeye. Maana na yeye sasa hivi ni mzazi, hatokitoki, kwa anasubiria mume wake ampe ndo anisaidie sasa naye.
Anaitwa mama nani jirani yetu?
Anaitwa Mama Ivan, kwa jina lake anaitwa Reina Imani Show.
Mama Ivan, hongera bana, maua yako, unamsaidia dada yetu hapo kwa unachokifanya Mungu atakuongezea, lakini pia kwa vyote ambavyo unavifanya ambapo umeishia, Mungu ndipo hapo atakapoanza. Na turudi kwa upande labda wa maisha yako kwa ujumla, unasema umewahi kufanyia operation ziwa la kushoto, lakini sasa hivi unaona dalili inakoelekea ziwa la kulia pia limeanza kuuma, na unadhani inaweza ikapelekea pia wewe tena kufanyia operation ya hilo ziwa. Ni nini ambacho unajisikia haswa ili mtazamaji aweze kufahamu na kuelewa vizuri?
Nasikia maumivu sana. Tena kipindi cha baridi ndo nasikia maumivu, hata kufanya usafi saa zingine siwezi, nachelewa kuamka kwa sababu yani naumwa. Nawaka moto kwenye ziwa la kulia kweli. Alafu sasa hii mbaya zaidi kwa maana ile kipindi nilikuwa naiona kabisa hicho nani kilichokuwa nimeenda kutolewa, sasa hivi sikioni, naona ni chekundu tu kime hapo kwenye nani ya ziwa limeweka dua nani nyekundu.
Ni kipi unakitamania sana ukipate kwenye maisha yako? Huenda safari yako ya maisha ikawa mpya, yenye usalama na yenye furaha.
Mimi kikubwa naitamani niwe na bima ya uhakika wa kupata nani, yani wa kujitibu, kwa maana nikiumwa muda wote niweze kujitibu niendelee na maisha. Nikiwa mzima niweze kuendelea na maisha yangu.
Baada ya kupata bima, labda kingine ambacho pia unatamania, labda masuala ya biashara, utamani kufanya biashara au kufanya kitu chochote ambacho kitakuingizia kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yako.
Mimi natamani sana ningepata sapoti kwanza, nipate hii room hapa, kuna nipate room nyingine hapo nifuge kuku. Kiu yangu kubwa kabisa nipate na mtaji kabisa nianzishe kuku, alafu Mungu kama Mungu naweza akawagusa hata watu, nipate na ukuta, nipate usalama zaidi. Yaani iwe na usalama, iwe nikifungua kuku nisiletewe malalamiko kwenye maeneo ya watu wakiwa wanaotesha kipindi kingine hivyo, na usalama wao, hata nisiwe nateseka kuanza kufukuza kuku kwa maana siwezi kukimbizana nao.
Pale uwanja wa mpira Sheikh Amri Abeid pale mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ajira Arusha Paul Christian Makonda alitoa takriban siku 7 kwa ajili ya yeye pamoja na jopo lake na madaktari bingwa kutoka ndani na nje ya Tanzania pia walikuwepo, na lengo kubwa lililowafanya kufika pale ni kutoa matibabu na vipimo bure kabisa vya afya ya mwili. Unaona? Wewe haukupata nafasi ya kufika pale kwa ajili labda kufanya check up ya mwili?
Mimi nimesikia kweli na nilikuwa na kiu ya kwenda hapo. Nani issue ilikuwa ni kupata nauli, kwa maana nilivyosikia sasa huwezi tu kunyanyuka uanze kusema naenda au mwambie mtu saa hiyo hiyo naomba nauli niende sehemu, mpaka ajipanga kutafutie nauli. Kwa hiyo juzi tena nilitoka hapo kuomba tu nani kwenda kumtafuta huko stendi hapo Kilombero, sijafanikiwa kumuona, nilienda kesho yake. Kwa hiyo huwezi kumrudia tena huyo mtu kwenda kumuomba nauli na hujafanikiwa tena huko huko tena ndo unaenda. Kwa hiyo nauli ndo ilikuwa changamoto ya kufika hapo, nilikuwa natamani niende.
Okay. Ni lipi unalitamania sana kutoka kwake?
Mimi nalitamani kwanza nipate bima, pili na nisaidie nipate mtaji niweze kusimama kwa miguu yangu mwenyewe, maana nina uwezo. Hata kama mimi ni mlemavu lakini nina uwezo. Nimeona wakiwasaidia watu wengi, mkuu wa mkoa, na mimi nilifanya jitihada nyingi kumtafuta na mimi anisaidie. Nimeona anawasaidia watu waliodhulumiwa maeneo,
Kikadiria hivi mtaji ambao wewe pia unatamania kuupata ni kama shilingi ngapi hivi?
sababu nataka nikiwa ukuta na hiyo rumu, Hata nikipata milioni 10 inaweza ikanisaidia.
Na baada ya kupata ndo utaanza moja kwa moja kunyanyua hiyo room kwa ajili ya kuanza kufuga kuku au?
Ndio.
Okay. Sawa, bado tupo na dada Jacqueline, si huyo tu, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na majirani kadhaa ili kufahamu wao wanaishije na dada yetu hapa, namna ambavyo ule tunaita ujirani mwema unaendelea kuwepo baina yao pamoja na Jacqueline. Tukiwa tunamalizia kabisa, Jacqueline, naona mkononi una makaratasi. Haya makaratasi ni ya nini? Mtazamaji angependa kufahamu kidogo.
Hayo ndio makaratasi ambayo nilienda kufanyia operation ya ziwa kwa kupitia msaada.
Okay. Okay, na msaada nani aliotoa?
Ni nani huyo? Na mkuu wa mkoa.
Ah, okay, mkuu wa mkoa Makonda au aliyekuwepo Arusha kipindi kile?
Kipindi cha nyuma kabla ya Makonda.
John Mongella. Okay, hivi ulipata nafasi ya kuzungumza naye kidogo walau kwa dakika kadhaa ukamuelewesha hali unayoipitia?
Nani?
John Mongella.
Nilienda wakaniambia kwanza tushughulike na mambo ya matibabu. Kwa hiyo nikadili kwanza na matibabu, nikarudi tena baada ya kufanyia operation nikarudi, wakaniandikia barua, nikamwambia, akaniambia kwa sababu ni meno, akaniandikia barua, nikapeleka tena Mount Meru ili nipate meno, maana hata kula ni kwa shida. Mimi sina meno, yaani na miaka mingi, lakini na miaka 35, lakini sina hata meno 12 mdomoni na bado yanazidi kung'oka. Kwa hiyo sasa nikapeleka barua, nilipopeleka barua wakanirudisha huko, wakasema wao wanashughulika tu na ung'oaji wa meno kutibu, lakini sio kumwekea mtu meno bandia. Sasa nikarudi tena huko kwa Mongella. Mongella akaniambia ngoja tuandike tena barua, tuangalie hizi mahospitali za nini za private. Zile hospitali za private tutume nini barua. Sasa ndo nikaacha namba hapo, akaniambia acha namba tutakupigia, kwa maana kutumia nauli sana ni gharama. Tutakupigia ili uje uchukue barua siku nyingine, ufanyeje, upeleke hospitali zingine, kwa maana si wanaangalia. Sasa mimi nikasubiria, hawajapiga simu, ndo nikaacha kwenda kipindi hicho hicho kipindi kabla hajaondoka. Hivyo kwa maana nilimwambia mtaje na nani, akaniambia kwanza tudili kwanza na afya yako, kisha kuwa mzima mambo mengine ndo atafanyaje?
Endelea.
Ndo hivyo.
Okay, labda kuna mtazamaji ambaye pia anatazama mahojiano haya akatamani akusaidie, kiachana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, anatamani akusaidie. Unadhani anaweza kukupataje kwa ajili ya yeye kwa kidogo ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu kukusaidia?
Nitatoa namba zangu za simu.
Hebu tutajie.
Namba ni 07 81 95 66 14, Airtel hiyo. Voda ni 07 46 12 66 38.
Okay, tumalizie la mwisho kabisa. Ombi lako kwa serikali, ombi lako kwa wananchi pia ni lipi? Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wananchi pia wanaokutazama lakini pia wanaokuzunguka hapa, ombi lako kubwa ni lipi?
Ombi langu kubwa ni Mungu tu awaguse, wanisaidie niweze kusimama kwa miguu yangu, niweze kujikimu kimaisha.
Mtazamaji, nilikuahidi kwamba kabla ya kumaliza tutapata wasaa mzuri kidogo kwa kuzungumza machache na jirani yake dada yetu Jacqueline, na mengi zaidi ameyazungumza. Na mbele unaomtazama ni jirani yake ambaye pia amekuwa naye bega kwa bega kwenye hatua mbalimbali ambazo amekuwa akizipitia, mambo yake ambayo pia amekuwa akiyafanya, na tuko naye hapa, tunatamani kufahamu mambo machache zaidi kutoka kwake. Dada, habari?
Nzuri.
Tungependa kufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Reina Isidori. Ni jirani yake Jacqueline Ndimito.
Umekuwa naye ujirani huo, ujirani mwema kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ni kwa kipindi kirefu, takriban miaka 4 au 5 tunaelekea sasa hivi. Ndio.
Yeye binafsi amesema wewe ni mmoja kati ya jirani yake ambaye umekuwa naye bega kwa bega kwa kila kitu. Hebu tuelezee kwa ufupi na sisi pia tuweze kuconfirm kweli ujirani wenu ni mwema. Ujirani wenu upo upoje ukilinganisha na yeye ni mlemavu ambaye pia hawezi kukidhi mahitaji yake binafsi yeye kama yeye?
Ujirani wetu ni mzuri, tunasaidiana, maanake ni mtu mwenye uhitaji. Kwa hiyo tunajaribu kumsaidia kadri ya uwezo wetu kwa kidogo tulichojaliwa, lakini pia hatuwezi kuikizi mahitaji yake yote kwa sababu pia ana changamoto za afya. Anahitaji msaada mkubwa, ambazo changamoto ndogo ndogo za afya tunajaribu kushiriki kumsaidia, lakini sasa hivi ana changamoto kubwa ambayo inahitaji msaada.
Labda tuelezee kwa ufupi, wewe kama jirani yake, labda mambo gani ambayo umekuwa ukimsaidia kwake?
Tunamsaidia kuanzia chakula kwa sababu huyu ni mhitaji. Chakula, kama hivyo hospitali, matumizi yake madogo madogo. Yaani ni mhitaji ambaye hana kazi yoyote, hajiwezi. Kwa hiyo tunamsaidia kuanzia umeme, maji, chakula, maradhi madogo madogo na kila kitu ambacho mtu ana uhitaji nacho. Tunajaribu kumsaidia kadri ya uwezo wetu.
Okay, natamania sana kutoka kwako walau ungepata wasaa wa kuzungumza na watu mbalimbali ambao pia wangetamania kumpatia msaada. Ni kipi kikubwa ambacho unatamania, kwa sababu umekuwa naye kwa karibu karibu, mambo mengi unayafahamu ya kwake. Ni kipi ambacho unatamania sana apatiwe msaada?
Natamani angepata msaada kwanza ili aweze kujikimu mwenyewe. Inahitaji apate mtaji ili aweze kufanya biashara au kufanya chochote cha kumuingizia kipato, aweze kujikimu ili sio kila siku jirani utakuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini akiwa na cha kwake peke yake inakuwa rahisi yeye kujikimu, kufanya mahitaji yake mwenyewe na kujitosheleza. Pili, kwenye sekta ya afya nilikuwa natamani kama serikali ingeweza kumsaidia apate bima kwa ajili ya kujitibu, kwa sababu ameshakuwa tena ni mlemavu, alafu pia na maradhi yamekuwa yanamnyemelea mara kwa mara. Kwa hiyo at least angepata bima ingeweza kumsaidia sana sana.
Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, umeweza kutazama mahojiano ya mimi pamoja na dada yetu Jacqueline ambaye pia ni mlemavu, lakini pia amekuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, na maombi yake makubwa ni kuhusiana na bima ya afya, lakini pia mtaji wa kufanya biashara mbalimbali ambazo yeye zitamkimu katika maisha yake kwa ujumla. Mimi naitwa Simon, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na jirani yake ambaye pia amekuwa bega kwa bega kuhakikisha dada yetu Jacqueline anapata walau kwa uchache mambo yake ambayo pia yeye amekuwa akiyataka kama binadamu ambaye anatakiwa aishi. Na kusi endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za burudani, siasa na michezo, lakini pia makala na taarifa mbalimbali ambazo siku zote sisi tumekuwa tukiziripoti hapa ndani ya Kiswahili TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Asante Fadhili kuwepo nyuma ya kamera na kuhakikisha mtazamaji anatutazama vizuri kabisa.